Sisi watu wa one term tuko na Labor Day yetu inakuja. Labor Day yetu inakuja na whether inaweza kuja Meru ama inaweza enda Kisii. Hapo ndio Labor Day yetu itakuwa. Sisi hatuwezi kuwa mtu mwenye tuna support William Samoei Ruto na watu wanaumia. Pia Wetangula kazi yake ni kupanga magoons. Magoons tu kazi yake ni kupangia watu wenye wamtaki magoons. Mudavadi kazi yake ni kukunywa kofi na kulala kama mwenda wazimu. Hizo ndio kazi yao ya TBM. Na kuna vitu zingine naona ikifanyika katika nchi yetu nashangaa kabisa. Nashangaa kabisa. Yaani mtu kama Atwoli anafungua mdomo yake jana kule Vihiga, anasema eti Waluhya wako kwa two term. Hawa ndio watu wana drag nchi yetu into borehole. Hawa ndio watu wanapeleka nchi yetu inakuwa nchi yenye hata biashara haiwezi fanyika. Atwoli ndiye amesimamia COTU, lakini unapata wafanyikazi wanaumia sana. Wafanyikazi wanaumia, be it Kenya, be it outside. Kenyans who are working outside, they are really suffering in the hands of Atwoli. Atwoli is doing nothing on that. Atwoli is totally doing nothing on that. Then yeye anapanua mdomo na tumbo kubwa kwa sababu yeye ameshiba, anakunywa kofi kila time uko ofisi yake, aoni uchungu yenye Waluhya wanapitia. Waluhya wanaumia sana katika nchi yetu ya Kenya. Then kwa sababu yeye anakula pesa na yako kwa serikali anasema Waluhya wako kwa two term. Two term gani? Waluhya wagani wenye wako kwa two term waniambie. Waluhya kama mko kwa two term mtuambie kama mko kwa two term. According to the statement of Atwoli. Waluhya watuambie. These are gibberish leaders. Leaders who does not care about a common mwananchi. They just care for their own stomach. And this is why I'm telling all Kenyans, 2027, 2027, let's send all these dustbins out. Tunawapeleka nyumbani. Tunawapeleka nyumbani. Ati Atwoli sasa ndio msemaji ya Waluhya wapi? Lini? Ilianza when? Wapi? Siku gani? Atwoli mmoja huyu mwenye hajaandika hata mwendawazimu kazi anaweza simamia Waluhya kama nani? Kazi yake ni kuoa wasichana wadogo wadogo. Kazi ya Atwoli ni kuoa wasichana wadogo wadogo. Hataki kuona msichana mdogo mwenye ana shine matako, hataki, na mwenye ako na figure 8. Atwoli hataki kuona msichana mwenye ako na figure 8 na ni mdogo under 18. Hizo ndio vitu anapenda. Na tumemuona, tumekuonea 18 wewe Atwoli. Tumekuonea 18. Wasichana wadogo Atwoli hataki kuona. Hizi ma restaurants zote zinajua Atwoli. Tumbo nayo iko juu. Nao wasichana ni wadogo, petite. Sijui unafinyanga aje. Wasichana wetu nini pia mnataka kupenda pesa sana. Mzee kama Atwoli juu ako na pesa akikukatia unaingia. Sisi juu hatuna pesa na wewe ni petite, wewe ni rika yetu, tukikukatia unatoka. Kwa sababu hatuna pesa. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Do not think that backup ya Atwoli will return into that seat. No, that is a big no. Eti Atwoli akupe kura. Eti Atwoli ako na yeye ni msemaji ya wakura, ya Wakenya, ya Waluhya, akupe kura. There is no vote you will get from Luhyaland. There is no vote you will get from Luhyaland. William Samoei Ruto, I already be I'm promising you. Kama bado Wakenya wanaumia, kama bado Wakenya wana kazi, there is no vote you are going to get, not even in Luhyaland. In this country, hakuna vote unaenda kupata. People are tired, people are suffering, people are going through a lot, but Ruto is looping their money. Ruto is overtasking this country. So sisi tunasema William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Watu wako skilled, watu wako na masomo kwa akili yao, lakini hakuna kazi wanapata. Watu kama Atwoli ndio wanakula pesa ya serikali, but they are doing nothing. Their work is to grow their stomach, but kitu wanafanya hakuna, zero work. So gibberish, pure balderdash, nonsensical. Na mimi nataka kuambia Waluhya, mtu yenye saa hii mnaweza fuata ni watu wawili from Western. Waluhya mko na maviongozi wawili from Western, na msikubali ama viongozi wawili wapotee maji. Huyu ni George Natembeya na huyu ni Edwin Sifuna. Hao ndio Waluhya wawili maviongozi wamejitokeza, na ndio watu wenye wanaweza simama na Luhyaland, na ndio watu wako na kura Luhyaland. Msidanganywe na mtu kama Atwoli.
Msidanganywe na mtu kama Mudavadi, Wetangula. Those leaders are so useless. Hakuna kitu anaweza saidia nayo. Kazi ya Wetangula, kazi yake ni kupanga magoons. Magoons tu, kazi yake ni kupangia watu wenye wamtaki magoons. Mudavadi kazi yake ni kukunywa kofi na kulala kama mwenda wazimu. Hizo ndio kazi yao, but they cannot stand with their own people. They cannot. So mimi naambia William Samoei Ruto, Labor Day ilikuwa labor, na hiyo Labor Day ilikuwa tu ya watu wa two term, haikuwa yetu. Sisi watu wa one term tuko na Labor Day yetu inakuja. Labor Day yetu inakuja, na whether inaweza kuja Meru ama inaweza enda Kisii, hapo ndio Labor Day yetu itakuwa. Sisi hatuwezi kuwa mtu mwenye tuna support William Samoei Ruto na watu wanaumia. Hatuwezi. Ruto, watu wanaumia kama hujui baba. Watu wanaumia kwa hii nchi yetu ya Kenya. Wengine wanakuwa kahaba, wengine wanauza kidney, wengine wanafanya vitu zingine mbaya mbaya ili wakule. So tunaambia William Samoei Ruto, you don't have our votes as Gen Zs, as millennials, as everyone living in this country. Our votes does not count to William Samoei Ruto. The only person who we will put as a presidential candidate, na hii tumetangaza not once, not twice, not thrice. Na do whatever you want to do for him, but the only person who will stand as a presidential candidate 2027, mwenye atapeleka huyu corrupt man nyumbani, mwenye atapeleka huyu mtu hana huruma na Wakenya nyumbani, ni none other than Mwakili James Bob Aggrey Orengo. Huyu ndio mtu anaweza kupeleka Ruto nyumbani, kwa sababu James Orengo ako na experience. James Orengo amejua kila kona ya hii nchi. James Orengo anajua taxation yenye inakuwa collected every decade year. James Orengo ako na experience ya kucontrol economy ya hii nchi. Na this is the person we are going to stand with coming 2027 as our president. The man mwenye ako na sympathy kwa moyo yake. The man mwenye hajawahi ua hata umbu, James Orengo. Na huyu ndio mtu tunaenda kupigia kura. We cannot be suffering in our own country, yet we have leaders. What are they doing for? What are they leaders for? Wanatufanyia nini? Na ni maviongozi wanatufanyia nini? Unapata mtu hajasoma kwa ofisi. We mtu uko na madegree, uko na diploma, PhD, uko chini hapa unalamba mawe. So tunaambia James Orengo, usitu disappoint. Kenyans has agreed. Gen Z has agreed ya kwamba wewe ndio unakuwa presidential candidate. Nikimalizia, tunataka kusema Nairobians, kwa sababu we live in Nairobi, we must talk about Nairobi. Nairobi, this is our capital city and this is our business and we are living in Nairobi. We are doing everything in Nairobi. Our families, relatives are in Nairobi. Tunasema because Sakaja ameshindwa kufanya kazi, because Sakaja is a dimple shower. Sisi tunasema 2027 tunaleta Babu Owino kukuwa governor wa Nairobi. And there is no joke about it. And we shall not sympathize with anyone. Babu Owino anaenda kukua Nairobi governor. And hakuna mtu mwenye anaenda kuzuia hiyo. Hakuna. Hata waofu mwenyewe akifufuka hawezi zuia Babu kukua governor. Babu anaenda kukua governor wa Nairobi. So Wakenya mkuwe ready. Coming 2027 Babu ndio governor wa Nairobi, kwa sababu ni Babu bila tabu, hata bila jawabu ni Babu. Tunataka Babu aendeshe hii nchi because this is a capital city ba. Capital city iwezi kuwa ikirain tu 5 minutes. Yani sewer lines imejaa kila mahali. Nairobi City workers from nini hapa City Hall walipwi, eh? Kanjo wanaumia, Kanjo walipwi pesa yao at the right time. These people have their families, these people have the bill to pay, but they are not being paid. Babu Owino atafanya hizo jawabu zote. Babu Owino atakuwa governor. Hata William Ruto ufanye nini, utumie means gani, 2027 we are going to stand behind Babu Owino to be the governor of Nairobi. Mtu yote mwenye anataka kuzuia zuie. Oburu Odinga, we na sitaki kukuongelea juu we hakuna nguvu ya kuzuia Babu Owino kukuwa governor. Gladys Wanga, you are talking a lot in social media. You are sending your bloggers so that they can hatuwezi. Ruto, watu wanaumia kama hujui baba. Watu wanaumia kwa hii nchi yetu ya Kenya. Wengine wanakuwa kahaba, wengine wanauza kidney, wengine wanafanya vitu zingine mbaya mbaya ili wakule. So tunaambia William Samoei Ruto, you don't have our votes as Gen Zs, as millennials, as everyone Living in this country. You don't, our voice does not count to William Samoei Ruto. The only person who we will put as a presidential candidate, na hii tumetangaza not once, not twice, not thrice. Na do whatever you want to do for him. But the only person who will stand as a presidential candidate 2027, mwenye atapeleka huyu corrupt man nyumbani, mwenye atapeleka huyu mtu hana huruma na Wakenya nyumbani, ni none other than Mwakili James Bob Aggrey Orengo. Huyu ndio mtu anaweza kupeleka Ruto nyumbani, kwa sababu James Orengo ako na experience. James Orengo ako amejua kila kona ya hii nchi. James Orengo anajua taxation yenye inakuwa collected every decade year. James Orengo ako na experience ya kucontrol economy ya hii nchi, na this is the person we are going to stand with coming 2027 as our president. The man mwenye ako na sympathy kwa moyo yake, the man mwenye hajawahi huwa hata umbu, James Orengo. Na huyu ndio mtu tunaenda kupigia kura. We cannot be suffering in our own country, yet we have leaders. What are they doing for? What are they leaders for? Wanatufanyia nini? Na ni maviongozi wanatufanyia nini? Unapata mtu hajasoma kwa ofisi. We mtu uko na madigrii, uko na diploma, PhD, uko chini hapa unalamba mawe. So tunaambia James Orengo, usitu disappoint. Kenyans has agreed. Gen Z has agreed ya kwamba wewe ndio unakuwa presidential candidate. Nikimalizia, tunataka kusema Nairobians, kwa sababu we live in Nairobi, we must talk about Nairobi. Nairobi, this is our capital city and this is our business and we are living in Nairobi. We are doing everything in Nairobi. Our families, relatives are in Nairobi. Tunasema because Sakaja ameshindwa kufanya kazi, because Sakaja is a dimple shower. Sisi tunasema 2027 tunaleta Babu Owino kukuwa governor wa Nairobi. And there is no joke about it. And we shall not sympathize with anyone. Babu Owino anaenda kukua Nairobi governor. And hakuna mtu mwenye anaenda kuzuia hiyo. Hakuna. Hata waofu mwenyewe akifufuka hawezi zuia Babu kukua governor. Babu anaenda kukua governor wa Nairobi. So Wakenya mkuwe ready. Coming 2027 Babu ndio governor wa Nairobi, kwa sababu ni Babu bila tabu, hata bila jawabu ni Babu. Tunataka Babu aendeshe hii nchi because this is a capital city ba. Capital city iwezi kuwa ikirain tu 5 minutes. Yani sewer lines imejaa kila mahali. Nairobi City workers from nini hapa City Hall walipwi, eh? Kanjo wanaumia, Kanjo walipwi pesa yao at the right time. These people have their families, these people have the bill to pay, but they are not being paid. Babu Owino atafanya hizo jawabu zote. Babu Owino atakuwa governor. Hata William Ruto ufanye nini, utumie means gani, 2027 we are going to stand behind Babu Owino to be the governor of Nairobi. Mtu yote mwenye anataka kuzuia zuie. Oburu Odinga, we na sitaki kukuongelea juu wewe hakuna nguvu ya kuzuia Babu Owino kukuwa governor. Gladys Wanga, you are talking a lot in social media. You are sending your bloggers so that they can they